How are you, sister?
Habari yako dada?
Where are you from?
Unatokea wapi?
Intel.
Eh?
Intel.
No.
Dada, naomba unisaidie, umezaliwa wapi?
Where are you born?
Singida.
Singida, sehemu gani?
What place?
Sagara.
Eh?
Sagara.
Sagara.
Ndio.
Okay. Wakati mwingine ukikutana na changamoto, tafuta nuru ikusaidie.
Other times when you have encountered with challenges,
Amen.
Usitafute kitu ambacho kitakuingiza pabaya.
look for light. Don't look for something that will put you in trouble.
Kuna mtu anacheza na maisha yako.
There's a person
Amen.
Lakini anacheza na maisha yako kwa sababu ulikutana na situation kubwa.
joking. Don't play with your life because you had a
Ndio.
Na ukajikuta unafuata ushauri wa rafiki wako ambaye kwa sasa hayupo kwenye maisha yako, amekuacha.
situation and you felt it
Ndio.
because you were
Na mlikuwa marafiki wa karibu.
Sana.
Eh?
close friends.
Ndio.
Mlishare vitu vingi, masuala ya pesa, hata za kwako hataki kupata.
Mno. Kila kitu. Ndio kweli.
Na ameondoka kwenye maisha yako.
Ndio.
Lakini pia amekuelekeza ukaenda kwenye njia ambayo ni mbaya.
She directed you to a wrong place.
Kabisa.
Maisha yako imeshuka mpaka leo.
Your life has failed till today.
Ni kweli.
Eh?
Ndio.
Eh? Baya zaidi, mganga kafanya yake,
Ni kweli.
Was enough, the witch doctor has done his own end.
alafu alipomaliza akakuachia roho ya kujiua.
He left for you the spirit of suicide.
Unasumbuliwa na hasira ambayo hujui pressure inatoka wapi.
You do not know where it's coming from.
Kweli.
Such man of God.
Yaani akipata fursa yote lazima iinuke pressure fulani.
When she gets any opportunity, she's in a high temper.
Ikisha inuka kusha. Eh? Kisha inuka kusha. Hata akimpata mtu ambaye ni mzuri,
Even though she gets a good person,
kuna namna tu itatokea atalipuka.
there's a way that it just happens, will explode and
Kisha lipuka kinaishia hapo.
Ni kweli.
things will
Eh?
Na hasira za mara kwa mara sana. Yaani nakasirika ovyo.
Hebu nenda pale madhabahuni mwambie Yesu, naomba unisaidie.
go to the